Mkanda hauna picha. Angalia vizuri huo mkanda, ukiangalia unaona hauna picha. Alafu kwa sababu hii video ilikuwa imelenga ulimwengu ambao sio sasa hivi, ulimwengu wa miaka ya nyuma. Kwa hiyo sasa tunaona chupa ambayo ni ya wakati huu wa sasa. Alafu pia kwenye chupa mule ni kama hakuna chai. Kama chai ipo basi itakuwa ni ya baridi. Lakini pia tunaona pia Mshedede anapokunywa chai pale, tunaona kikombe ni kipya na pia ni kama ni kitupu, hakina chai wala hakina maji, kwa sababu hata lipsi zake ukiangalia hazijaloa. Lakini pia ukija kwa Billnass hapa ukiangalia unaona kwamba nywele ile walikuwa wananyolewa, walikuwa wanamnyoa. Baada ya kumaliza kumnyoa, tunarudi nyuma tunaona tena bado nywele anazo. Kwa hiyo pale mwendelezo haukuwa sahihi. Lakini pia ingependeza haya mazingira ya majambazi, kungekuwa na mazingira ya bunduki kubwa zile kama SMG zile AK47 namaanisha. Kuna kijana mmoja pacha wangu tumefanana, kasoro yeye ana mwanya, huwa anakodisha hivi na anauza. Kwa hiyo wangemtafuta mtandaoni wangempata na namba zake zipo, anapatikana. Kwa wangekodi, wangezijaza pale, mazingira yangeonyesha kweli hawa ni majambazi. Lakini pia tunaona kuna taa zile zinazomulika pale. Angalia vizuri hizi taa. Hizi taa zinatumika kwenye video za muziki, labda mtu anacheza au anaimba vitu kama hivyo. Lakini kwenye maigizo naona wamezitumia tofauti na malengo, kwa sababu kwa nini pale zile taa zikae? Kuna disco? Hamna disco pale, ni sehemu ya majambazi. Labda ingekuwa labda kuna mtu ambaye anamulika taa anatafuta mlinzi labda, lakini ile ni taa ambayo itakiwa iwekwe watu wanavyoimba au wanapocheza. Alafu pia ukiangalia huyu jamaa jambazi anapopiga ile risasi, yaani kuna jinsi ya kupiga risasi, yaani uhalisia hapa mdogo, ukiangalia kwa makini, angalia vizuri. Alafu seti inaonekana ni nzuri, yaani mazingira haya waliotengeneza yamependeza, lakini yanaonekana ni madogo kwa sababu walichagua kutumia sehemu ndogo. Ile eneo lilikuwa ni kubwa sana, lakini walipotega setup yao, taa na vitu vingine, nadhani walikuwa wanaona uvivu kuvitoa na kuweka sehemu nyingine, lakini eneo lilikuwa ni kubwa, wangelitumia vizuri wangepata. Kwa matukio mengi ukiangalia yamechezeka sehemu moja. Huyu jamaa ana kipini puani, sasa sijui akipiga chafya inakuwaje. Ukiangalia hawa jamaa wameshika fimbo, wameshika magongo, wanaenda kumpiga. Sasa mtu mwenyewe ukimwangalia ni kwamba wangeenda hata mikono mitupu, wangeenda mikono mitupu. Afu kama huyu kafika kuna gari, wenyewe wameshindwa vipi kufika na pikipiki, wanatembea kwa mguu. Wangeenda na mikono mitupu jamaa, kwa sababu wamenyoa kipara, wangempiga hata makonzi fresh baridi, lakini wanaenda na magongo, mtu mwenyewe kwa mmoja, afu watu wenyewe ukiangalia wameshiba, wana ndevu nyingi. Kwa hiyo wangeenda tu na makonzi na mabao, basi ingekuwa unyama. Lakini pia ukiangalia walivyomsukuma, alikuwa bado hajaanguka chini, lakini jamaa anapokuja kumpiga pale, tunaona kwamba anampiga mtu aliyokuwa chini, alafu jamaa anaanguka chini, anaanguka huku anacheka, anatabasamu, ana smile. Kwa hiyo hayuko serious, ilibidi yaani, alafu pia alikuwa hajaumia kwa sababu wanapodondoka tuliona sehemu yoyote, hata kipara kingepata pancha kidogo tungeelewa, lakini damu zimeruka, afu mtu kaanguka chini, afu hana damu hata kidogo, afu anatabasamu. Alafu pia Kama lengo lilikuwa ni kumuua, si angemuua kule kule porini. Kwa wametoka naye kule, wamemfunga kitambaa, wamerudi naye tena kambini, wamemfunga kitambaa cheusi, wakati wanajua kabisa huyu jamaa wanampeleka kambini ambako ndo kwao. Sasa ilikuwa haina maana. Alafu kama ilikuwa ni kumuua tu, angemuua tu kule kule. Makonzi mengi kwenye kipara, magongo yale, mabuti, angeshindwa kuyakwepa na kuyapangua yote, lazima angekufa kule kule. Mwangalie jambazi anapotoa bunduki, yaani anajiedit. Yaani ujue maisha haya watu wanaishi kawaida tu yani. Umeona mtu anatoa bunduki mfukoni kama anatoa sigara tu. Ushaona mtu anatoa sigara? Hamna. Yaani kawaida, ishi maisha, watu wanakuwa makaksi, alafu maisha haya ukimuona usoni ile handsome boy tu kama mimi mwanya mkubwa, lakini mimi mkaksi ujue zinatoka. Ndio hivyo yani. Yaani ile simple, yaani sio kama ile mambo yanakuwa mengi, ushaambiwa jambazi basi unavimba muda wote unanuna, yani leo ueleweki. Wewe jambazi sawa, lakini unaishi maisha ya kawaida. Ujambazi tu ni tabia yako mbaya, lakini wewe ni mtu kama watu wengine. Inakuwa kama umeanza leo ujambazi bwana. Alafu pia bunduki ile ilikuwa haina ubora. Iangalie, ukizoom vizuri unaiona. Unaona kabisa bunduki haina ubora. Yaani kama ilikuwa imevunjika. Toi ile ya plastiki imewekwa vibaya, ikagandamizwa, ikavunjika, wakaendelea kuitumia. Ila kama nilivyosema mwanzo, kuna watu ambao wanakodisha bunduki na wanauza bunduki bandia ambazo zipo kwa ajili ya filamu na video za muziki. Mfano pale kuna pistol ambayo angetumia ipo ambayo ina koki alafu ina uhalisia wa bunduki kama chuma, alafu pia ina uzito kiasi na ina uhalisia. Kwa angetumia pale ingekuwa bomba sana. Alafu pia kuna hizi kuedit na kutengeneza matukio. Hili ni swala pana, lakini naona watu wa video wanalichukulia poa poa, lakini tambueni kwamba wapo watu wanaangalia na wanaelewa mnachokifanya. Kwa hiyo turekebishe ili tuzidi kufika mbali, tufike mbali, tuvuke mipaka ya Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Tuvuke twende hadi kwa mwezini. Aliens yuko wanapiga nyimbo za kibongo, wanapiga bongo flava, wanapiga singeli, wanaangalia bongo movie. Ndio inavyotakiwa. So namna gani sisi wenyewe tunakuwa tunashindwa kuangalia?